Okay.
So tuendelee na kupika huko, sio?
Yes.
So tukishaweka ndizi zetu hivi, the next thing is naweka iliki ya kutosha tu. Hizi ndizi zinakuwaga tamu sana, zina sukari.
Yes.
Yeah. Kwa saa nyingine unaweza ukaongeza sukari kidogo au Napenda kuweka iliki nyingi kwa sababu ya inakuwa inanukia sana.
Kacha.
So ukishaweka iliki,
Niwashe moto au nisubiri kidogo?
tunaweza tukawasha kabisa. Alafu napenda kuweka na zabibu kavu, nachanganyiaga.
Yep.
Wow.
Sorry, sorry.
Mambo ya majiko ya juu. So tunachanganya na zabibu kavu,
Why is it doing this?
imewaka tayari. So tumeweka ndizi zetu, iliki, zabibu kavu, alafu tutaenda kuweka moja kwa moja tui letu la nazi.
Tui la nazi.
Sasa tui la nazi nategemea na wingi wa ndizi na wewe unataka consistency iweje. Kama unataka iwe na rojo nyingi, ngoja na mimi niongeze maji kidogo.
Sorry, mara moja.
And then we just gonna mix kwamba ile iliki ichanganyike na nazi.
Ichanganye pamoja. Umesema this is your favorite food. Nataka kujua chakula gani kingine ambacho mostly you like it.
This is my favorite food.
Hata kwa wiki lazima ule au upike.
Hii ndio namba moja, ndizi mzuzu za nazi ambazo nazila kwa style nyingi.
Okay.
Unaweza ukanichemshia, unaweza ukanikaangia, lakini pia wali maharage.
Okay.
Wali maharage is also one of my favorite food.
Okay.
Yes, na Tanga tuna visamaki fulani vidogo vidogo. Kwa dawa naita nini? Dagaa mchele. Lakini Tanga tunaita uono.
Yeah, okay. Okay.
So that is my favorite food. Yani chakula na kila kitu, na ugali na wali na hizi ndizi, nakula na kila kitu.
Na ugali au? Okay.
Yes.
Sawa kabisa.
Yes. So hapa tutaacha vichemke.
Okay.
Tungeweza kuwasha labda jiko lingine tu tukaange samaki.
Yeah. Hamna shida na kushia.
Tukishaweka ndizi zetu hapa, tunasubiri zichemke, baadaye tutakuja tutarudia, tutaweka, tutaendelea na viungo vingine.
Sawa.
Tunaenda sasa kukaanga samaki wetu ambao ndio atasindikiza ndizi zetu.
Sawa.
See now? Yes. Yes.
Okay.
Tutalikiza samaki wetu. Au wakishaiva sasa ndio tutawaunga karosti.
Okay. Sawa.
Na huku bado tunaangalia ndizi zetu kama zinaanza kuchemka.
Yeah.
Tutazipa muda kidogo. Yes. So, okay. So unaona hapa ndizi zetu jinsi zimeiva. So what we're gonna do, nitahamisha hii huku, tuweke maji kidogo. And then nitaweka ile vanilla. Nitaweka ile vanilla kwenye ile tui lingine la nazi pamoja na custard powder.
Okay. Pamoja na?
Custard powder.
Okay.
Custard powder, naomba nayo maji kidogo.
Hii custard powder inasaidia kuleta harufu fulani hivi nzuri, alafu pia inaleta consistency ya ile nazi inakuwa nzito.
Okay. Okay.
I just love the smell.
Okay.
Hii chakula mimi nakulaga ikiwa moto au saa nyingine nakula kama dessert ikiwa ya baridi.
Ah, okay.
Yaani unaweza kuila moto au baridi hizo ndizi.
Okay.
So hapa tena tunaenda tunaweka hii nani yetu kwa juu.
Unamimina mchanganyo.
Tushachanganya hivyo sasa. Hapa ina maana tunakuwa tu hatuweki tena miiko. Hapa sababu tuna majungu mawili sasa. Ongeza maji kidogo hapa. Sasa niweke na hii kitunguu saumu iliyobaki kidogo
Okay.
na hii tangawizi. And then tunaweka vipande vyetu vya samaki just to have a little sauce. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukakaanga tu ukala na samaki wakavu au ukatengeneza karosti kidogo.
Au katengeneza. Okay. Ina harufu nzuri sana.
Asante.
Okay, mtazamaji wangu, kama unavyoona sasa tumefika mwisho, tumepika tayari, chakula chetu kimeiva. Tunakuja kwenye section yetu ya kula chakula. Tunataka tuonje leo chakula cha dada yetu Vicky. And then kwa mfano kama unataka kula, amesema hii ndizi ni ndizi ambayo unaweza ukaila as a dessert, yani itaweza ikawa baridi ukaila yenyewe, au unaweza ukaila kama chakula kama sisi leo tunavyokula. Na tumekula, tumepika pia pamoja na samaki wetu. Kwa hiyo leo tutakula ndizi pamoja na samaki yetu. Naomba usiondoke, kaa hapo hapo for the next section. Welcome back watazamaji wetu. As usual, sisi kwenye kipindi chetu na sekta mbili, section mbili, yani section ya kwanza tutapika chakula chetu and then section ya pili tutapata muda wa kula na kuenjoy chakula ambacho tumepika. Leo tumepika ndizi pamoja na samaki, so nitampakulia mgeni wangu. Watazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu. Leo tulikuwa na dada Vicky ametupikia samaki ya bahari, yani kingfish, pamoja na mkono wa tembo, yani hizi ni ndizi zinaitwa. Hii chakula kutoka Tanga. So if you want to cook something like this, usikose kipindi chetu ambacho kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 Antenna na 401 Dish. Ulikuwa nami Moto Mpoo pamoja na dada yetu Vicky. Tunawapenda na kwaherini.